Inasema hivyo, okay? Ndio pastor. Eh, pastor. Yes. Do you understand?
Hasa ukikaa kanisa unakaa kama mdoli.
Vijana, tukujeni kanisa vile mlikuja leo. Nimependa kabisa vile mmefululika leo kanisa. Unajua vijana wengi kama hawa wadogo wadogo wanakunywa pombe, wengine wanavuta bangi.
Hivi unanionaje?
Hata mama nani, mama Kipro, unaona leo umeleta kijana wetu hapa. Ameng'ara vizuri, umemleta kanisa, tunasema tunashukuru sana. Simpige makofi.
Shida nyumbani.
Najua wengi mnashangaa ni kwa nini leo hatujaingia kanisa ndani, leo tumeendeleza ibada kwa nje. Ni kwa sababu caretaker alifunga kanisa. Caretaker anataka rent. Caretaker anataka rent akafunga kanisa.
Mpaka mwezi ukaishe huu.
Sasa leo sadaka ya leo nataka tutoe mingi na kila mtu atatoa ili tulipie kanisa, next week tukue kanisa ndani. Haya, tuimbeni. Ora kwa the Kiprora, the pastor ra kwa, the Holy Spirit ra kwa. Sasa tumeimba, tunataka kijana mmoja hapo aamuke atuombee. Kijana nani? Aamuke atuombee, kijana mmoja, kijana mmoja, kijana mmoja. Pastor, pastor, pastor. Ndio mama Kipro.
Nataka leo mpe kijana yangu aombe.
Nataka muniombee. I'm going through a lot of problems.
Mkaribisha waombe.
Bro.
Sasa
mimi niende niombe mbele. Ah, kijana wetu.
Kijana alikuwa ameharibika kabisa. Nataka leo waombe.
Nataka muniombee.
Leo pastor, leo kuombea kijana wangu. Ah, ameokoka siku hizi.
Na ni mimi nilijiletea.
God have
Wewe amka.
Sasa.
Wakenya msishangae, Wakenya msishangae.
Nataka muniombee.
Uwezielewalabdaunderstand.